Msanii wa Bongo Flava, Bongo Movie na mjasiriamali Zuena Mohamed maarufu kama Shilole amesema atafunga ndoa yake na mpenzi wake muda si mrefu, ikiwa ni ndoa yake ya nne tangu alipoolewa kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 17. Shilole ambaye hakutaja jina la mpenzi wake huyo mpya aliyemtambulisha kwenye picha hivi karibuni, amesema kuwa kila kitu kuhusiana na ndoa hiyo kipo sawa na ataweka wazi siku itakapofika. Na nukuu, "Mimi napenda ndoa na kama mwanaume amejitokeza anataka tufunge ndoa, kwa nini katae? Wakati ndoa ni jambo la heri. Mi siogopi maneno ya watu kuambiwa naolewa sana na kuachika, ila ukweli naujua mimi, na ndio maana naolewa tena soon na mchumba wangu ambaye sasa hivi ambaye watu wengi wananiona naye tena wala hata hawamfahamu kiundani, japo naona watu wana hamu ya kumjua tangu nilipomtambulisha." Shilole alipoulizwa kuhusu kupewa talaka na Rommy 3D ambaye alikuwa ni mchumba wake wa awali, Shilole alijibu akasema kwamba yeye hana cha kujibu sasa hivi, ila kila kitu ataweka wazi siku ya ndoa itakapofika. Anasema hivi, "Tulia ndugu yangu, siku ikifika utafahamu kila kitu. Hakuna haja ya kueleza mambo mengi kwa sasa, isije kuharibu mipango yangu." Kama Shilole akifanikiwa kufunga ndoa hiyo, itakuwa ni ndoa yake ya nne baada ya ndoa yake ya awali kuolewa na dereva wa malori wakati akiwa na umri wa miaka 17, ambaye alikuja naye Dar es Salaam akitokea kwao Igunga, ambako alikuwa tayari amepata mtoto wa kwanza, akazaa mtoto mmoja kwenye ndoa hiyo akiwa ni wa pili kwake. Baadaye mwaka 2009 akaachana na mwanaume huyo kwa talaka, akimtuhumu kumpiga hadi kumdhuru mguu wake wa kulia. Ndoa ya pili ya Shilole ni ile aliyofunga na Ashraf Uchebe ambaye waliachana naye baada ya awali kuvuja kwa picha zikimuonesha kuwa amejeruhiwa usoni, kisha akaolewa na aliyekuwa mpiga picha wake Rommy 3D ambaye wameachana miezi michache iliyopita kabla ya kumtambulisha mchumba wake huyu mpya.